Bali kutoa mbuzi, kuna muda ile damu ya mbuzi haitatosha, ataanza kutafuna watoto wao. Tusipokaa sisi tukaingia kwenye agano la damu ya Yesu, hakuna atakayewaokoa hao. Misiba itajaa mitaani, tutapoteza vijana wanakufa hawaelewi. Mtu anapiga kelele chumbani, unakuta amelala anazimika. Utakuwa na watoto wanaenda shule, ameenda chuoni, unasikia taarifa tu amekufa, amekuta amekufa, yuko kitandani amekufa. Tutakuwa na taarifa kama hizo, kwa sababu agano lolote la damu ambayo si damu ya Yesu huwa inataka damu. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania anasema walikuwa wanatoa damu hata kama ni kujitakasa. Kila mwaka walikuwa wanachinja mbuzi nini, wanajitakasa kila mwaka. Madhabahu ambayo leo inakuhitaji utumie damu ya mbuzi, itakuhitaji utumie damu, lakini kuna muda ikitaka kukua, njaa ikiongezeka, itatafuna mtoto wako. Subirini tuende. Bwana asifiwe. Subirini tuende. Kwa hiyo heri ni mtu yule ambaye moyo wake umeambatanishwa na agano la damu ya Yesu, si vinginevyo. Agano la damu ya Yesu. Mpendwa, mpendwa, natamani siku ya leo iwe siku ambayo unajiingiza kwenye agano la damu ya Yesu. Wewe, maisha yako, nafsi yako na roho yako, usianze kutembezwa huku na huku. Uzimikie kwenye damu ya Yesu, ingie kabisa, ujifungie huko. Maisha bila agano hayaendi. Ndio maana hata Yesu alijua tunahitaji agano la damu ya Yesu. Piga huwa garagaza, huwezi fanikiwa bila agano nyuma yako hata siku moja. Na agano lolote lililo imara limebebwa na damu, tena lina nguvu kwa damu ya mtu. Sasa wewe hata watu wanachinja mbuzi leo, mtu anapeleka kambuzi, anapeleka nini? Hilo agano ni jepesi. Wakati likitaka kuwa na nguvu, utashangaa mtu anaambiwa kwenye ndoto, unatakiwa uwe mama yako. Mtoto anakuwa, leo utampa dumu la lita 1, kesho atakudai ndoo ya lita 20. Mwambie anataka ndoo ya lita 20. Chochote apandacho mtu, hata ukipanda muhindi utasema mahindi yameota, ila subiri mzigo wake. Utakuta punje moja inazaa mangapi? Mengi. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya leo, matokeo yake usifikiri yatalingana na unachokifanya, yatakuwa makubwa kuliko unachopanda leo. Kwa hiyo mtu anayetoa mbuzi mmoja kwa mganga, matokeo yake ya baadaye ni ya mbuzi wengi sana, kwa sababu hata wapata watachukua mtoto, watachukua wajukuu, tutakuwa na watoto wana. Lakini natamani Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na ili atusaidie, lazima kanisa tutambue agano la damu ya Yesu. Tutakuwa na programu nyingi za damu ya Yesu ili maisha yetu yatembee kwenye damu ya Yesu. Najua ni agano ambalo linaibuka penye maagano mengi. Yaani shetani anayo maagano mengi, anatembea huko mtaani, kwa sababu kila penye madhabahu kuna agano. Watu wanachinja, tunakamataka hapa, watu wametoa watoto wake, wametoa watu gani? Kwa hiyo ni maagano, lakini nataka tuliinue agano la damu ya Yesu hapa. Agano la damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu liinuke kuanzia kwangu na kwako. Kama damu inahitajika kwenye madhabahu yao ya mbuzi ili upone, achana nayo. Kwa nini uhangaike nayo? Madhabahu tunayo na damu ya Yesu tunayo. Kinachobaki ni imani yako na uyasikie mambo kama hayo, kwa sababu vitu kama hivyo huwezi ukavifanya kama hujavisikia. Wakristo wamepigwa. Ndio maana Mungu anasema watu wangu ni watu waliofungwa, wametekwa, watu walioibiwa, wameanguka mashimoni, hakuna hata anayewatoa, wamenaswa kwenye mitego, hakuna hata anayesema rudisha, hakuna, hakuna hata mmoja. Kuna kundi la Wakristo ambao linabebwa na halijui lifanye nini. Tusipoinua agano jipya, Tunalia sana. Alafu kinachotuliza mpaka Mungu anashangaa. Yaani tunalizwa na wanaotoa mbuzi. Yaani tunalizwa na watu ambao wanatoa kuku. Yaani mtu anatoa kuku, anakuliza usiku mzima unalia. Michumi, michumi. Katoa kakuku. Alafu unakuja kanisani unaabudu Yesu unaweza. Unakuja kanisani unasifu Yesu nakupenda. Kakuku kamoja kanakugaragaza. Ufanye nini? Nataka tulipokee. Tuna kanisa ambalo halitaki kupokea agano la damu ya Yesu. Yaani sasa kanisa kama hatutavikubali visivyoonekana, tukatamani vinavyoonekana tu, tutafikaje? Tukataka damu inayoonekana tuilete ijae kwenye mapipa, watu waje wana vyombo wakinge, kwa sababu ndivyo vitu watu wanataka. Bwana asifiwe. Hey, kanisa ndio maana Maria anasema msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Msipoikubali damu ya Yesu ipo na inaweza mambo yote. Tusipoikubali, tukaishukia, tukaibeba, tukaingiza kwenye biashara, tukaileta, tukafanya agano, tukaimwaga kwenye nyumba zetu, tukaileta tu, wakati unanunua kitu ukaimwaga, ukasema vyombo vya usafiri, tutakuwa tunaombeaga vyombo vya usafiri. Bwana asifiwe. Tutakuwa na watu wananunua mapikipiki wanapeleka huko barabara, tunaleta piga damu ya Yesu. Tusipofika huko tutakuwa na watu kanisani bodaboda zinaenda tu mtaani, zimerogwa, zina majini jini, unaona maandishi lakini ni maandishi ya kipepo. Vitu ambavyo vinaumiza. Yaani kanisa limekuwa kama ndo linatokea upya. Yaani ni kama kanisa ndo linakuja, ni kama halikuwepo kuwepo hivi ndo linakuja. Lakini kanisa liko kina Petro alikuwako mpaka sisi tunafika hapa. Yaani tunateswa na watu ambao wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wanatoa ng'ombe, wanatuangia na wanaingia ndani, wanawanga, wanachimba wanavyochimba, wanaweka na hivi kweli hivi kweli inakuja. Sasa Wakristo sasa nao wanageuzwa sasa. Wanageuzwa sasa, nafika mahali, na Wakristo ukweli wanafanya wasioyataka. Yaani tuna Wakristo ambao inabidi wafanye mambo ambayo yaani sasa amefungua biashara, hajawahi kusikia damu ya Yesu inaweza mambo yote. Na anaona mambo hayaendi, anachoropoka, anakimbia mara moja, anasema naenda narudi, anaenda narudi kanisani, anakuja baadaye. Usipoamua kabisa, tukaamua tukasema hebu Mungu tunakitaka hiki kitu cha damu, hiki kinaitwa agano la damu ya Yesu ambalo ni la milele. Hebu lisogeze kwenye biashara, hebu lisogeze kwenye maisha, hebu lisogeze kwa watoto, hebu lisogeze, ulikumbatie. Bwana asifiwe. Nataka hii wiki tulielewe agano la damu ya Yesu, na mpaka tunatoka wiki hii nataka usiwe hivyo. Nataka tuchomokee, yani tutokee humo, tutatokea humo. Liwe kanisa ambalo anayekuja hatutampa kingine, tunamwambia mlango wa kupitia ili ufanikiwe, pita kwenye damu ya Yesu. Unataka upande cheo, hebu njoo, mlango huu hapa, damu ya hiyo ndio damu ambayo ni ya agano. Wengine huko wana, kwa sababu nitafundisha Ibrahim ile au Ibrahim alitoa kondoo, ila alikuwa tayari kutoa nani? Isaka. Kwa hiyo pale kitafsiri alikuwa ameshamwaga damu kwa sababu ya nia, alikuwa ameshadhamiria kwamba atamtoa. Kwa hiyo ile damu ilitakiwa imwagike, Ibrahim awe baba wa imani.
Awe baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo utagundua hata kuinuliwa kumo kwenye damu. Kwa hiyo tuna Wakristo ambao hawainuliwi kwa sababu ya mahubiri yasiyofaa, kwa sababu hawaambiwi kwamba damu ya Yesu inaweza ikakutoa hatua moja ikakupeleka hatua nyingine. Niombe tusimame tukamwombe Mungu. Tukamwombe Mungu. Nataka Mungu akusaidie hii damu siku ya leo iwe siku ambayo hii damu ya Yesu. Tuna makanisa ambayo kila siku wananywesha damu, damu tu, damu za wanyama, damu za watu wanapewa tu, mambo yao ovyo ovyo yanaendelea. Lakini tunahitaji Mungu aachilie neema kwetu ili damu ya Yesu iwe kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu umetusaidia, umetufundisha kuhusu agano la damu ya Yesu, damu ya Yesu na uweza wake. Kanisa lako katika jioni ya leo tunakubariki kwa sababu tunahitaji kutembea kwenye agano la damu ya Yesu. Yako maagano mengi ambayo yameachiliwa kwa maisha ya watu, yameachiliwa kwenye familia za watu. Kwa sababu ya upofu hawajajua ya kwamba maagano hayo yamebeba nini, na kwa sababu wana kiu na njaa ya haki, wao wameyabeba kwa sababu yanawapa faida ya leo, hawataki kujua faida ya kesho ikoje. Yesu aliye hai, naliombea kanisa hili na watoto wako kuanzia leo. Maagano yote ambayo yalikuwa yamesimamishwa kwenye maisha yao, wakati wa kung'oka umefika. Ni wakati ambao agano jipya linahitajika kusimama kwenye maisha yao. Ni wakati ambao agano jipya linahitajika kuwa kwenye biashara zao. Na tunakubariki Yesu kwa sababu tuna imani na wewe. Tuna imani na wewe Bwana. Tunakuamini Yesu ya kwamba utakwenda kufanya mambo makubwa katika madhabahu yako. Utakwenda kuwatoa watoto wako hatua moja mpaka nyingine, kwa sababu damu yako ina nguvu. Ziko damu za wanyama watu wamezikumbatia na bado wanaingia hemani pako. Si kwamba damu yako ime expire, damu yako inaishi, damu yako ina nguvu. Ninaomba Yesu katika jioni ya leo, yule mtu ambaye umemsikizisha neno hili, ninaomba siku ya leo iwe siku ambayo unafanya mageuzi kwenye maisha yake. Kila maagano ya damu yaliyosimama kwenye maisha yake yaanze kuyeyuka kwa jina la Yesu. Kila maagano ya damu za wanyama, damu za kafara za watu zilizotolewa ambazo zimesimama kwenye maisha ya watoto wako, ninatamka kwa jina la Yesu, damu hizo zianze kuharibika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na kuanzia saa hii ninaachilia agano jipya la damu ya Yesu lianze kujengwa ndani yao, lianze kujengwa ndani yao. Ninalishusha katika jioni ya leo kwenye maisha ya mtu anayenisikiliza. Ninaliachilia agano la damu ya Yesu likasimame kwenye maisha yake. Agano la damu ya Yesu likasimame kwenye uzao wake. Agano la damu ya Yesu likasimame kwenye familia yake. Kila mahali ambako maagano ya shetani yalikuwa yamesimama kwenye maisha ya mtu huyo, ninatamka kwa mamlaka ya nguvu za Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, agano la damu ya Yesu likasimame ndani yao, likasimame kwenye maisha yao. Ndani ya wiki hii Bwana, ikawe wiki ambayo unalitengeneza kanisa kutembea kwenye agano la damu ya Yesu. Nami ninakubariki kwa sababu kanisa lako utalitengeneza kutembea kwenye agano la damu ya Yesu. Maana ndani ya agano la damu ya Yesu kuna ushindi. Sisi tunahitaji kuwa washindi ndani ya agano la damu ya Yesu. Maana wako wanaoshindana na sisi wamebeba maagano ya kafara za watu, wamebeba maagano ya mbuzi, wamebeba maagano ya ng'ombe. E Bwana Yesu aliye hai, sisi tunahitaji kutembea kwenye agano la damu ya Yesu ili kanisa lako liwasaidie watu ambao wamefungwa, wengine wamefungwa na maagano mbalimbali, na ili tuweze kuwafungua ni lazima tuwe na agano, na agano ambalo ni kuu kupita yote Ni agano la damu ya Yesu, na kanisa tumedhamiria, kanisa tunalihitaji, kwa watoto wako tunalihitaji, tunahitaji Bwana likainue kizazi hiki, watoto wako watakaotokea kwenye agano la damu ya Yesu tunawataka, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, ni Mungu uliye hai. Ninakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu wiki hii itakuwa wiki ya kipekee kwa kila mtu ambaye umemkusudia, na ninakushukuru kwa sababu utakwenda kuliachilia agano lako kwenye maisha ya mtu, utakwenda kuliachilia litembee kwenye biashara, utakwenda kuliachilia kwenye maisha ya mtu. Ninakubariki Yesu, neema yako izidi katika maisha ya kila mtu, neema yako izidi kwa maisha yake. Ninakubariki Yesu, ninatamka kuanzia leo, ninatamka kuanzia leo, agano la damu ya Yesu liwatembelee watoto wako, litembelee nyumba zao, litembelee maisha yao. Agano la damu ya Yesu litembee kila mahali kwenye maisha yao. Na ndani ya wiki hii kabla haijaisha, ninaomba Yesu uwe umewainua watoto wako kupitia agano la damu ya Yesu. Ninakubariki Mungu uliye hai na mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwema, kwa damu yako Yesu. Amen. Amen. Amen.